Naitwa Hamisi Buguta. Nadhani tumezoeana katika ripoti mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini leo nakuletea ripoti tofauti kidogo ambayo inatoka nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ni katika eneo la Visiga kwa Kipofu wilayani Kibaha mkoani Pwani, ambapo nimekuja kukutana na mbunifu ambaye amegeuza gari aina ya DCM kuwa mgahawa, ambapo anautumia kufanya biashara ya vyakula pamoja na vinywaji. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athumani. Ungana nami nikuletee exclusive hii.
Naitwa Shabani Selemani Mboga, kisahau jina langu na ugali usile. Ongea kutoka Visiga, Kibaha, Pwani.
Okay. Wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi shughuli zangu ni za ufundi wa gereji. Nimesomea VETA.
Kwa maana VETA.
Kongowea hapo kwa Pwani.
Okay, fundi gereji upo mpana sana, kuna umeme, kuna
Mechanics sana sana kwenye engine, chini ya miguu, lakini umeme hiyo ni sekta nyingine. Pamoja na ikihitajika kufanya hivyo, tunao watu ambao wanakuja kufanya, lakini mimi sana sana sio kwenye umeme.
Okay. Kwanza uliwezaje kufanya hivi? Na kitu gani ambacho ulikuwa umekifikiria mpaka ukafanya hivi na ilikuwa ni nini?
Mimi nilichokifikiria kwamba kufanya kitu tu tofauti ambacho kubuni mbinu ambayo katika utafutaji kwamba natakiwa kwamba uoneshe kitu tofauti, kwamba kweli wote tunafanya biashara lakini kila mtu na staili yake ya biashara yake anavyoifanya. Lakini moja, pili, kutafuta kwamba kujulikana kwamba bwana hata kumuelekeza mtu kwamba nenda sehemu fulani, ina maana kuna kupatikana kwa urahisi na kitu ambacho hata mtu akifika pale aone kwamba hapa nimeona kitu tofauti na sehemu nyingine. Mpaka sasa hivi nakaribia miaka 2.
Miaka 2. Okay, na unaitumia kwa shughuli gani?
Hapo natumia kama mtu anakuja kula chakula, vinywaji, anachukua hapo chini vinywaji, anakuja hapa juu, atulia na kunywa, kwa sababu kwanza hata vumbi halifiki, hewa ya huku tofauti na hewa pale chini.
Kwa namna ambavyo umethubutu kufanya ubunifu ambao umeufanya, wengi wakiangalia kwa haraka haraka, unaona ni ubunifu ambao umetumia gharama. Utueleze gharama ambazo umetumia zinaweza kufika kama kiasi gani, na material ambayo ulikuwa ukiyatumia kutengeneza kila sehemu ambayo umetengeneza ilikuwa unapata wapi?
Material kwa sababu mimi mwenyewe ndio ninashughulika na magari kama hivi, nanunua magari ambayo mtu imemshinda, tunakuja tununua, tunatoa baadhi ya vitu uzia, lakini kikubwa kama unavyoona hii gari hapa, material ambayo tumetumia kusimamia hapa mpaka tunaona tumekaa hapa tuna relax na bila kuwa na wasiwasi kwamba tutateleza kushoto au kulia. Hata tukikaa watu wengine wakikaa juu ya keria bado tutakuwa salama. Hii ni chassis ya hii gari ndio tuliotumia kutumia kama miguu ya hii gari, lakini hapo chini kila kwenye nguzo moja tumemwaga zege, kokoto mfuko mmoja wa kilo 50 na simenti nusu na mchanga tukichanganya. Maana yake kwamba tumepata zege ambayo yenye uhakika, ikiwemo na nguzo za bomba zimepita chini kila kwenye nguzo nne zilizoko hapo chini. Lakini pili, juu tumefunga hapo, kuna clamp zilizofungwa ambao hata kama ukija upepo wa aina gani sio rahisi kunyanyuka na kudondoka. Watu tulikuwa wengi tu, tulikuwa kama watu wanne hivi, nilikuwepo mimi na fundi wangu pale, injinia wangu, nitumia breakdown kunyanyua kuleta hapa juu ili mradi kufanikisha zoezi hili. Hii nilinunua kwa mtu ambaye yeye ilikuwa imemshinda, imekufa engine, imekufa gearbox, tulinunua kama scraper.
Kama bei gani?
Lakini mimi baada ya kuangalia nikaona kuikata kama scraper sio, ndio kaona nibuni ili mradi hapa niweze kupata kitu ambacho watu wanaweza kukaa kivuli na kupata hewa nzuri hapa juu.
Ulinunua kama bei gani?
Hii hapa nilinunua 1,200,000.
Kwa ukaamua milioni 1, umenunua milioni 1 kwa moja uweke hapa.
Gharama kwa haraka haraka imekosi kama milioni 3 hivi.
Sababu kuna crane iliyonyanyua hapo, kuna zege imemwagwa hapo, kuna mafundi welder wa kuchoma, kuna fundi wa umeme wa majumba ambayo ameleta waya ndani, hata hapo hivyo.
Na ni nani ambaye alikupa wazo wa kufanya hivi?
Hii ni master plan ya mimi mwenyewe tu. Katika tu kufikiria. Sina mtu aliniambia afanye hivi fanya hivi, hapana. Ni mwenyewe tu.
Okay. Na pengine watu ambao wanakuzunguka ama wakati unaanza kuwaeleza watu kwamba unataka kufanya kitu gani juu ya hili gari, mwamko wao ulikuwaje ama walikwambia nini?
Nilizungumza hilo, lakini wengine wakachukulia kama, wakaona kama ni kitu ambacho ni cha masiala. Nifikiri niambia bwana, mimi hii gari sikati, ni gari nataka nitumie kama mgahawa. Sana sana hapa juu kama unavyoona hapa pembeni kuna sheli au ni majirani zangu ambao tunashare biashara, ambao wao wanauza mafuta na magari yanaingia hapo, na mimi hapa nauza chakula. Kwa hiyo ni mtu akipumzika hapo anasubiria kuwekewa mafuta, anasubiria wengine mafuta anawekewa kwa oda. Kwa anakuja hapa anapumzika, anapata kinywaji hivyo, fika muda wake basi wanaendelea na safari zao.
Watu hawaogopi kupanda huku
Watu kuogopa huku, kuna baadhi ya watu wengine ndio hivyo. Unajua wengine wana asili ya kizunguzungu, na lakini nikamwambia huku juu marufuku kunywa bia kwa sababu ukinywa utakuja vizuri, kwa sababu ndio maana huku kuna vinywaji tu kama soda tu. Sababu bia kwenye au chakula, kwa sababu kile tukileta kwa huduma ya bia unaweza kupanda ikawa rahisi, lakini kushuka ukaona kama uko mbinguni unataka kushuka duniani, kidogo inakuwa mtihani.
Au chakula. Pengine kwa namna ambavyo ulivyofanya hivi na ubunifu ambao umeutumia, ni manufaa gani ambayo umeyapata au kitu gani ambacho unajivunia kupitia hichi ambacho umekifanya?
Hapa ninachojivunia kwa mpaka sasa hivi hapa nilipofikia na kwa muonekano uliopo kwamba yani hata mtu kumuelekeza kwamba bwana ukifika sehemu fulani kuna moja mbili tatu, na kwa sipati tabu mtu kumuelekeza. Ina maana ukimuelekeza bwana kuna sehemu fulani kuna mgahawa, basi limewekwa juu kama mgahawa, basi hivyo mtu anafika kwa urahisi na anaweza kupata huduma anachokihitaji.
Inakulipa?
Mimi nashukuru Mungu angalau hata kama sio sana, lakini biashara ndio hivyo, kwa sababu ukiwekeza hapo usitegemee kwamba ukapata hapo kwa hapo. Ni biashara ambayo ya kupata kidogo kidogo kwa muda mrefu. Ukiingia humu ndani kuna meza kama hivyo unaweza kukalia, kuna siti tu nzuri akae hivyo. Tumeweka mabati unaona hayo ni ya kuzuia kwa mfano kipindi cha mvua ikinyesha, ili mradi watu wasiweze kuloa humu ndani wakae kwa. Kuna vitu vingi vingi vitakuja kwa sababu ramani ya mimi nilipo hapo kwamba sehemu niliyopo hapa sasa hivi ni mjini, inatakiwa tu tuitumie ardhi vizuri, kwa sababu idadi ya eneo iliyochukua hii hapa basi hili, si ndio? Ni eneo dogo, lakini linafanya kazi mbili tofauti. Ina maana hapo chini kuna kazi nyingine inaendelea, lakini na juu pia watu wanaendelea mambo mengine. Unajua biashara ya chakula ni biashara ambayo ya hela yake ya kidogo kidogo, si ndio? Lakini ni biashara ambayo sasa ushindani, kwa sababu utakuta hapa kuna chakula, hapa kuna chakula, hapa kuna chakula, lakini mtu akaja akaona tofauti, si ndio? Anaweza akatoka huko akajua kabisa moja kwa moja mimi naenda kula sehemu fulani bwana, au naenda kusoma sehemu fulani, nikifika pale nakaa nitapata huduma yangu vizuri hivyo. Kwa mimi ninatarajia kwamba kwa mbele ya safari hapa natarajia kwamba niweze kubuni vitu vingine tofauti tofauti ambavyo zaidi ya hapa, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuona vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwamba hii ni mwanzo tu, lakini ningependelea kwamba hata wateja wangu wakitoka huko wajue kwamba tukifika sehemu fulani tunapata vitu tofauti na sehemu nyingine.